Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu fatirul ardi was samawat. Wa ashhadu anna nabiyana Muhammadan rasuluhu al-Mustafa wal mujtaba li khairir risalat. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmi tafattur fihi al-ardi was samawat. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qad annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allah bihi ghumma wa jahada fi Allah haqqa jihadihi hatta atana al-yaqin. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي، لا إله إلا الله قبل كل شيء، لا إله إلا الله بعد كل شيء. والله ما خلقني إله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، ويا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت بالأقوان بدلا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فالسلام عليكم ورحمته وبركاته. وفي بداية هذا الحديث، mwanzo wa mazungumzo yangu, أسأل الله العظيم, namuomba Mwenyezi Mungu aliyekuwa mtakatifu, an yajzi al-ikhwata al-fudala alladhina tasabbabu fi hadha al-liqa bikhairin wa afdal ma yakunu bihi al-ajru wal-jazaa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote tuloshirikiana katika mjumuiko huu, Mwenyezi Mungu atulipe malipo yaliokuwa makubwa na yaliokuwa bora insha Allah. Wa as'aluhu ta'ala, na tena namuomba Mwenyezi Mungu an yaj'al hadha al-ijtimaa ijtima'an marhuma wa yuwaffiqana fihi ila al-qawli as-sadid wal 'amalu as-salih ar-rashid. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie mkusanyiko wetu huu uwe mkusanyiko ambao Mwenyezi Mungu atatupa rehema yake, na ajalie yale atakayotoka katika vinywa vyetu yaingie katika mioyo yenu. Ayuha al-ahibbata fillah, alhadithu an hayata at-tayyiba. Leo tuko tunazungumziana maisha, tena katika maisha mazuri ambayo aloishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika suratu Isra, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahu alazim. Kwa hiyo Allah subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Alhikma min ibtida'i sura biqawlihi subhana. Mwenyezi Mungu katumia hikma gani sura Bani Israil kuanza na neno la subhana? Almawdhu' mutaalliq bimu'jiza al-Isra, maudhui yenyewe imefungamana na miujiza na maneno ya Isra. Niliyatafsiri nikasema Isra ni nini? Ardhini, lakini Mi'raj ni safari yake wapi? Ya mbinguni. Limadha badat hadhihi almu'jiza biqawlihi Allah subhanahu wa ta'ala subhana? Kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza na neno la subhana? Subhana ismu naba munaba almasdar Walmasdar naba almunaba alfi'l. Qad taqulu ashkuruk, baadhi ya wakati mtu unaweza ukamwambia ashkuruk na kushukuru. Hadha fi'l, hichi ni nini? Kitendo. Kushukuru ni nini? Kitendo. Waqad taqulu shukran, na baadhi ya muda huwezi kumwambia mtu ashkuru, kunamwambia shukran. Shukran hadha masdar naba munaba alfi'l. Subhana ismu naba munaba almasdar, walmasdar naba munaba alfi'l. Ay sabbih, maana yake sabbih, maana yake takasa, msabih Mwenyezi Mungu. Subhana maana yake ametakasika, au sio? Lakini sabbih maana yake mtakase nani? Mwenyezi Mungu. Wa maana sabbih, wengine wamesema sabbah. Sabbah maana yake nazza, ametakasika, yani Mwenyezi Mungu ametakasika. Wa maana sabbah ay majjad, amekuwa mtukufu. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametakasika kisha amekuwa mtukufu, ndio tunasema subhana. Sijui tumeelewana? Hii sura imeanzia na maneno hayo, lakini tujiulize katika sura hii, assababu wahdahu la yakfi liihdathi natija, sababu ya peke yake iliyojitokeza kushuka aya hii, natija haijatupa bado. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme subhana alladhi asra bi'abdi? Ma alaqatu tasbih bihadhihi almu'jiza, kuna fungamano gani ya kuleta subhana na miujiza hii? Kuna fungamano gani baina ya mtume kupelekwa mbinguni na kumsabihi Mwenyezi Mungu? Allati kana fi haqqi nabii alayhi salatu wassalam, fungamano gani? Naam, fungamano liko. Mwenyezi Mungu, kama jana nilivyokuwa nimeeleza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyotoka katika safari yake kuelekea katika mji, kutoka Makka kuelekea mji wa Taif. Alipofika mji wa Taif, watu wa Taif akawaambia, niaminini, kama hamtaki kuniamini nipeni stara. Watu wa Taif wakamwambia hatukuamini. Akaambia basi kama hamniamini nipeni stara. Alam yajidillaha an yursila ghairak, wakamwambia Mungu hajaona mtu wa kumfanya mtume zaidi yako. Alaqa anna Allah subhanahu wa ta'ala hinama khalaqa al-kaun. Hapa fungamano linakuja hivi, pale Mwenyezi Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu, khalaqahu wafqan nidham, ameumba ulimwengu huu kuwafikiana na nidhamu ya ulimwengu, na nidhamu nayo kubwa, mpaka mtume alikuwa na nidhamu. Alivyoambiwa kama hatukuamini, akasema nipeni stara. Umeona nidhamu yake? Wale wakamwambia tutakupa stara. Stara yenyewe ni ipi? Wakakusanya watu wanaoishi katika mji, ramuhu bilhijara, waramuhu bilhijara, wakampiga mtume kwa mawe, hatta damiyat qadamai, la ilaha illa Allah, mpaka mtume miguu yake ikaroana na nini? Ikaroana na damu. Ajab, anashuka malaika anaambia, ya Muhammad, ashiria, ashir ishara, fanya ishara tu, sisi tutayafanya. Lianna aljazau min jinsi alamal, tit for tat, kile walichokufanya na sisi tutarejesha kwao. Lakini kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tulisema mwanadamu anatakiwa katika maisha yake awe na sifa. Mwenyezi Mungu anapomchagua mtu lazima kuna sifa fulani ana nini anampa. Hata mume unapokuwa ndani ya nyumba unatakiwa uwe na sifa ya upole sana. Sijui tumeelewana? Kwa nini uwe na sifa ya upole? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo lolote haliwi na upole ndani yake isipokuwa jambo lile litakuwa nini? Zuri. Hata mtoto anapokuwa amepata tabu, tatizo, rahisi kuweza kukufikia akakueleza kutokamana jinsi ulivyomfungulia nini mlango. Na mwanangu unasemaje? Sijui tumeelewana, anaambia kuna tatizo gani na nini. Mtoto kwa sababu umemkurubisha na yeye anafunguka, kuliko baba unapokuwa na ghadhab muda wote na hasira, anashindwa hata kuweza kukukurubia hata kama jambo la kukupa manufaa, au sivyo wazee wangu? Na mke vile vile, mwanamke Yuko mwanamke mfano anasema anaweza akapwa kila kitu ndani ya nyumba, anapewa magari, anapewa vyakula, anapewa starehe zote, lakini akawa anamsaliti mumewe, anatoka nje ya ndoa. Kwa kumbe faqada shay'un wahid, mwanamke yule kakosa kitu kimoja tu. Mwanaume hana time ya kukaa na nani? Na mkewe. Hana time ya kumsikiliza stori zake, hana time na mwanamke. Mwanamke yeye pengine anaweza akawa anatembea tu na mtu anafanya analinda nyumba, watchman, security yule, kwa sababu yule security nini anatembea na yule mwanamke ni anakaa muda mrefu, anaambia hey mama boss, niambie una nini? Mwanamke anatapika, anatapika, anasikia raha, anajielezea, ana define yale yake ambayo yanomsumbua. Sasa mwanamke akipata mwanaume ambaye wa kumsikiliza na wakuliwaza, wewe ambaye unampa kila kitu anakusahau. Ndio tunasema mwanamke sasa hapo ndo anagawanya nini manini mangapi? Figa tatu. Umeelewa? Ana yule wa kumpa pesa na wa nini, wa kumstarehesha na wa kuzaa naye, anagawa. Kwa sababu wewe uko busy, unamwambia mke wangu busy na I'm busy, natafuta pesa, tafuta pesa ili ishi. Kumbe mwanamke na ile pesa unaompa anampa yule mtu mwingine, anahonga. Kitu kidogo tumekikosa. Ukirudi wewe huna time kakaneka, niambie leo marafiki zako ilikuwaje, majirani zako kuna mpya gani, vipi ndugu nini, ukamsikiliza. Kumbe mwanamke kile ni kitu cha thamani kubwa sana. Hata Mtume alikuwa akikaa na Bibi Aisha saa nyingine anamsikiliza hadithi zake za kipuuzi nyingine, lakini Mtume anacheka, anamunga mkono na nini. Mwanamke anasikia raha, anaona hakuna mtu anastahiki mfalme kama yeye, anajiona kwa sababu kapewa sikia na anaona kathaminiwa. Hata sisi pia tunaishi na watu katika society, jamii. Kuna baadhi ya marafiki tunawaepuka kwa sababu moja tu, hakupi nafasi wewe ya kuzungumza. Ukitaka kuzungumza yeye anazungumza, ukisema basi hivi anasema hapana, subiri hapo iko. Sasa unasikia dhiki, umeona, unaanza kumhepa taratibu. Kila mmoja katika jamii anapenda kusikilizwa na yeye, na saa nyingine mtu anaweza kukupenda kwa sababu ya usikivu wako tu. Ehe, kitendo cha kukaa, ehe, akhbir, niambie, ehe, ilikuwaje? Kama mimi ningekaa na mzee wangu napenda anisikie, akiniambia nasikia raha, natoa yale yangu, naeleza basi, kisha naye ananitilia moja mawili matatu, na mimi nasikia. Ndio maisha. Sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo sasa, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na yeye alikutana na changamoto kama hizi. Mwanadamu anatakiwa awe na sifa. Sifa moja ya mwanadamu anatakiwa awe na tabia ya usamehevu. Unajua, ukitoa chuki katika nafsi, saa nyingine unajitibu wewe mwenyewe. Chuki, wanasema ukiweka chuki unasababisha maradhi hata ya presha. Watu wengi leo wanakufa katika dunia si kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya presha. Wana vitu vingi. Mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, akili yake mfano kama memory card. Tunajua memory card au flash, kila ukijaza space ina nini? Inaongezeka. Mwisho flash inapiga rangi ya red, nyekundu. Maana yake hatutaki tena kiingie kitu. Hata simu message zikijaa sana haziingii tena message mpaka udelete. Usipo delete simu ina hang, inakuwa ngumu, ndio utapeleka kwa fundi sasa, simu yangu mbona ngumu? Anakuambia ina virus, leta tu flash. Kumbe anakula hela zako tu. Huna akili wewe. Kumbe kitu kidogo ungepunguza kidogo. Naam, na wewe jipunguzie, jipunguzie vile yale mazito ulikuwa unayo. Jipunguzie. Futa baadhi ya mambo, futa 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 mpaka kichwa chako kiwe katika tawazun. Naam, kinakuwa chepesi. Sasa chengine unaweza ukapokea ukaingiza. Ndio mwanadamu anatakiwa akaumbwa katika njia hii. Ndio Allah khalaqahu wafqa nidham, Mwenyezi Mungu kaeka nidhamu katika ulimwengu. Wajaala likulli sababin natija, na akafanya kila kitu sababu yoyote mwisho wake natija yake. Mtu akioa natija yake sana anataraji apate nini? Mtoto. Mtu anapolima natija yake anataka apate nini? Mazao. Sijui mtu anapofanya biashara maana yake anataka apate nini? Faida. Mfano mzee mkoa unauza mchele we, unataka upate nini? Faida.
Lakini ukiwa unafanya jambo huna natija, we ni mtu bure. Wajaala fima yabdu lana alasbab tuaddi ila nataij, na kila jambo Mwenyezi Mungu amelifanya sasa likupeleke katika lile lengo lako la kufikia. Ndio maana Mtume sasa na yeye lengo lake la kufanya da'wa ni nini? Watu wamuogope Mwenyezi Mungu. Ndio maana waliposhuka malaika, hii Isra ni jambo kubwa. Ndio maana waliposhuka malaika wanaambia tuwapige, Mtume alisema Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah Allahumma inni ashku ilayka dhafa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala an-nas ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin anta rabbul mustadhafin anta rabbul mustadhafin anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatahajamuni au ila qaribin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali ya rabbal yatama ya rabbal yatama ya rabbal yatama ya izzata kulli dhalil ya dhal quwwati almatin ya dhal izzata kulli dhalil ya malja'a kulli malhuf ya man tasma' kalama man takallam wa ta'lamu sirra man samata wa sakat kullu shay'in khashi'un laka alwujud wal kibriya'u 'azamatuk ya sahibal hammi innal hamma munfarijun ya sahibal hammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farija Allahu اليأس يقطع أحيانا بصاحبه لا تيأسن فإن الكافي الله إذا بليت فثق بالله وارض به إن الذي يكشف البلوى هو الله الله يحدث بعد عسر ميسرة لا تجزعن لا تجزعن فإن الصانع الله والله ما لك من غير ومن أحد فحسبك الله في كل لك الله والله ما لك غير الله من أحد فحسبك الله في كل لك الله. Mnajua maana yake? Mtume alimwambia yatima na washampiga, wakamwambia maskini huna chochote utatuambia nini? Lakini Mtume akasema Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi waongoze hawa hawajui. Mimi natarajia walionipiga katika maisha yao siku za usoni huko. Mtume kapiga calculation. Hapa kuna somo jingine, unapoamua kutengeza jamii society, usihesabu calculation muda gani ishafanya kazi ya dawa, la. Sijui tumeelewana? Mwenyezi Mungu na tija anaileta baadaye. Sijui tumefahamiana? Usitake haraka. Kama leo watu wanapofanya dawa wanataka mambo yao yawe haraka haraka, na tija haiwezi kuja haraka, ina take time, inachukua time. Hata Mungu saa nyingine anakupa mwanamke maluun, pengine ile ya kuingize peponi. Unajua kwa nini? Ili umbadilishe awe mwema. Akiwa mwema ne umefanya kazi ya dawa. Umeona? Kwa nini watu wanakufa wanatuachia watoto wadogo mayatima? Sababu gani? Sisi tuwalee mayatima, tuwasaidie, ndio iwe sababu ya sisi kwenda peponi. Sijui tumeelewana nukta hii. Kwa hiyo Mtume anasikitika, anasema ya Rabb, Allahumma inni ashku ilaika dhafa quwwati, mimi nashtakia nguvu sina, wa qillata hilati, watu wananidharau, wa hawani ala nnas, wananita yatima. Ndio nikasoma lile shairi, ya rabbal yatama ya izzata kulli dhalil, ewe Mola wa mayatima, ewe izza kulli dhalil, wewe ndio unamtia nguvu kila mtu ambaye anaonekana hohe hahe.
Unamtia nguvu, unamstiri. Mwenyezi Mungu atustiri. Ya izzata kulli dhalil, ya man tasma kalama man takallam, ewe mwenye kusikia maneno ya mwenye kuzungumza maneno yetu yote, na Mtume anazungumza, unasikia maneno man takallam, wa ta'lamu sirra, na unajua siri. Man samata wa sakat, mtu jambo hajalisema na jambo alilozungumza. Kullu shay'in khashi'un lak, kila kitu kinakutegemea. Alwujudu walkibriya wa adhamatuk, wewe upo na kibri ndio utukufu wako. Kwa hiyo Mtume analia alipokuwa akilia, akasema in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ya Rabbi, ikiwa hujakasirika na mimi basi mimi sijali kwa hivi vyote walivyokuwa wamenifanyia. Mtume pembezoni mwake aliposema maneno haya, Jibril alikuwa kando. Jibril akatikisa kichwa chake akamwambia, thamaratuka tawakkulika ya Muhammad, haya ndo matunda ya kutegemea kwako Muhammad, kujali yote walokufanya. Hebu angalia leo lengo lako Mtume, watu waongoke, so waangamizwe. Jamani, mmefahamu natija ambayo, na ulimwengu huu uko na natija. Kwa hiyo wajaala fima yabdu lana alasbab tuaddi ila nataij, lakini nas, wengi katika watu baada alifu anna hadhihi alasbab tuaddi ila nataij, wengine wakifanya mambo tu wanataka hapo hapo itokee nini? Natija. La, jambo lolote unapoamua kulitengeneza linachukua nini? Linachukua muda. Qad yaghfaluna an anna almusabbibu alasbab huwa Allah, na mtu anafanya jambo lakini anasahau kuwa Mwenyezi Mungu yeye ndo mtengenezaji. Unapolima, unapoweka mbegu, nani anaikuza mbegu? Subhana wa Ta'ala. Tunapochukua mbegu tunapoweka kwa kina mama, nani anamkuza mtoto? Umeona? Wa anna as-sababu wahdahu, sababu peke yake la yakfi liihdathi natija, haitoshelezi peke yake kuleta natija yote. Pengine ushafanya sababu utaraji natija, la. Lidhalika qad ta'ti nataiju min duni asbabu kafia. Mwenyezi Mungu yeye ana uwezo wa kukuletea faida pasi na kuwa na jambo lolote uliloliasis. Sijui tumeelewana. Mungu kakupa akili. Akili wewe umefanya jambo gani mpaka akakupa akili? Kuna kitu ulofanya Mungu akakupa akili? Mungu kakupa, kakuumba mwanaume. Kuna kipi ulichokifanya mpaka Mungu akakuumba mwanaume? Sheikh Habibu upo? Mzee Habibu? Mungu kakupa akili na usingizi, kuna kitu chochote Mungu umemlipa? Sasa ndio hicho tunachozungumza. Sijui tumeelewana. Usiku mtu analala mathalan, Mungu kuna kitu amempa mpaka ndo mimi Mungu nimemfanyia kheri ndo maana ananipa usingizi. La. Umeamka asubuhi mzima na nguvu zako, Mungu kakupa, kuna kitu ulimfanyia? La tahqiqu nataij almutawaqqi'a, hakuna kitu ulichokifanya mpaka ukaweza kufanya jambo. Idhan wajada sababu wala yatahaqqaqu natija mutawaqqi'a, limepatikana jambo likafanyika bila ya kuwa na sababu yoyote. Nabii Allah Isa kazaliwa bila ya kuwa na nani? Na baba. Hii ni natija iliyotokea. Kana hadha dalilan ala anna sababu wahdahu la yakfi litahqiqi natija. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alichokifanya hichi katika historia wakawa wanaita ad-da'watul fashila, da'wa ambayo ilikuwa imefeli. Yani katoka kwenda kuwalingania watu, lakini watu hawajamkubali. Damu zilivyokuwa zimezidi kumtoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaondoka akakimbia kwenye bustani baada ya jamaa kumpiga, akaangukia, zile damu zimezidi. Unajua damu inapopanda sana kichwani ina nini? Inachanganya. Mtume akapata kizunguzungu, akaanguka katika bustani kubwa sana, na yule kijana mwingine Taaban, fahamu zikamtoka Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumtoka Saidina Rasul sallallahu alaihi wasallam, baada ya muda mchache Mwenyezi Mungu ndo analeta sababu mwenyewe, li'annahu almusabbib, kwa sababu Allah ndo yeye ndo mwenye kusababisha. Akamleta kijana huko mbali, kijana zabibu sijui na ile maziwa, akasogea karibu, akawa anamuamsha Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallu ala nabii.
Allahumma salli
Kwa hiyo Mtume alipoamshwa, mnajua kilichotokea. Akawa yule bwana anaonyesha sura ya mahaba, akawa anampa Mtume zabibu na maji. Mtume kabla ya kula akasema bismillah. Aliposema bismillah, yule bwana akajua kuwa huyu si mtu wa kawaida. Haya maneno hayazungumzwi isipokuwa na mtu mkubwa. Mtume akaambia, masmuk, jina lako nani? Wewe umeniletea mimi sikujui. Akaambia ismi Adasa, mimi naitwa Adasa. Mtume akamuuliza min aina ya Adasa, unatokea wapi wewe Adasa? Na hii ni somo, mwanadamu mnapokutana mahali popote vizuri kujuana, introduction. Wewe ni nani? Unatoka wapi? Sijui tumeelewana, mwenyeji wa wapi? Sijui tumeelewana. Mtu anaweza akatokwa na tatizo watu wakashindwa kukusaidia kwa sababu umeshindwa kunini? Kutambulisha, kujielezea. Kwa hiyo Mtume akamwambia, akamuuliza min aina ya Adasa, we Adasa unatokea maeneo gani wewe? Akaambia min Ninawa, natoka kuna mji unaitwa Ninawa. Mtume akamwambia Ninawa akhi Yunus, huo mji unaitwa Ninawa, yuko ndugu yangu huko anaitwa Yunus. Yunus anamkusudia Nabii Allahi. Mitume ni ndugu kama tulivyo sisi Waislamu, ingawa leo tunapingana. Udugu wa Uislamu una nguvu kuliko udugu wa nini? Wa kuzaliwa. Hii watu wanashindwa kutanabba. Akasema Ninawa yuko ndugu yangu Yunus. Adasa yeye kumbe alikuwa sio Muislamu, alikuwa ni Mkristo. Akamuuliza ataarifu Yunus? Sababu wale wanamkubali Yunus. Akamwambia ataarifu Yunus, unamjua we mpaka Yunus? Akamwambia naam, innahu nabiyun wa ana nabii. Yunus kwa nini nisimjue? Yeye ni mtume na mimi vile vile ni mtume, sote tumetoka katika barabara moja. Adasa mtume sasa alikuwa anatoka damu kwenye mikono na miguu, akaanza kumshumu, kaambia huyu ni mtume, anamshumu, anamfuta kichwa chake, anajua nani maana ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalieni, mtume hakutaraji haya, watu wote wamemkataa, lakini angalia akatoka mtu mbali, kafir, yeye amekuja akamuunga. Kwa hiyo hapa tunasoma somo jingine katika Isra, mwanadamu hutakiwi kukata tamaa na rehma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sijui tumeelewana? Mtume akatoka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipotoka akaenda kusali sala alfajiri pamoja na yule kijana wake alikuwa anaitwa Zaid ibn Harith. Akaanza Allahu Akbar, akawa anamsalisha sala alfajiri watu wawili. Na jamaa inaanzia watu wangapi? Watu wawili. Jamaa inaanzia watu wangapi? Mmeenda safari, mmekosa kusali, mko wawili, swalini pamoja, mnalipwa daraja ya nini? Ya 27 ya jamaa. Basi pale wakakusanyika kundi la majini. Kundi la majini wakaja wanashangaa mtume anaposoma Qur'ani. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia wa israfna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah. Majini anafanya da'wa, analingania. Wale majini walikuja, walitumwa na shetani mkubwa, jini mkubwa, alipiga kelele, ayuhal, anawaita majini wote, wakakusanyika, wakamwambia siku hizi hatupati siri za Mwenyezi Mungu. Zamani mkiwasikia hao watu wanaitwa waganga, makuhani. Kuhani nakwambia kutakuwa na hivi na hivi, kutakuwa na hivi, kuna mtu kakufunga hiki, kuna jambo limetokea hivi. Sasa nakwambia mganga. Yeye saa nyingine anakuambia maneno ya ukweli, unashangaa umejuaje? Kumbe jini kaenda kusikiliza siri kwako wewe. Kila mmoja hapa ana jini, sote hapa. Karini anaitwa. Na nani? Karini. Kila mmoja hapa ukizaliwa na ile jini anazaliwa. Mpaka mama du pale.
Ni jini au ni malaika?
Hapana, malaika unaye na jini unaye. Malaika ambaye anakuamrisha katika khairi, lamatul khair. Huyu jini anakuamrisha katika shari.
Ndio maana saa nyingine Mama ameshtuka wa. Tunaye bwana kaka. Mtume akaulizwa hata anta ya Rasulullah, mpaka wewe unaye? Mtume akasema hata ana, mpaka mimi ninaye, lakini wangu ameslimishwa, mimi ananiambia mambo ya kheri, tualetee mambo ya kishari.
Sasa tusimishie na wakwetu
Wakwetu anaweza akatusilimisha sisi. Naam. Mzee mkoa, pale ambapo shetani anapokuchezea upunguze kilo. Punguza punguza kilo. Umeona kama kapi, ujue ni yeye huyo. Ndio huyo. Sote hapa. Naam. Anakutia ule moto. Sijui tumefahamia, huyo ndo karini anaitwa. Naam, Mwenyezi Mungu atusalim. Anatusaidie. Kwa hiyo malaika hao majini wanakwenda mbinguni kipindi hicho zamani. Mwenyezi Mungu anasema wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wa anna kunna naq'udu minha, sisi tulikuwa tunakwenda huko, naq'udu minha maq'ida lis-sam', tunakaa mbinguni tunasikiliza. Faman yastami' al-ana, atakayekwenda kusikiliza sasa hivi, yajid lahu shihaban rasada, atapata kimondo. Yani si mnaona kama kijinga mbinguni inapita. Malaika Mwenyezi Mungu anawatuma malaika wapige majini, wanaenda kusikiliza habari. Na majini hatuwaoni kwa macho. Ukisikia mtu akwambia bwana mimi nimeona jini bwana, sijui twende tukafanya hivi nini, jini haonekani. Hakuna mtu ambaye anamshuhudia jini kwa macho, kwa ushahidi wa Qur'ani, innakum yarakum, hakika wao wana nini? Wanakuoneni, lakini nyinyi hamuoni. Sasa wewe mtu anakuambia nimeona jini hapa, kuna jini 150 mwili wake, wacha nimtibie, nimemtoa kwanza. Muongo, mnafiki, dajjal. Naam, na wale watu leo wanajipatia pesa. Subiri tumtume jini Maimuna akasafishe nyumba. Acha uongo bwana wewe. Sijui tumtume nani? Hakuna bwana mtu anaumuona jini. Mtume mwenyewe amezungukwa na majini hapo, hajawaona.
akiwaswalisha
Akiwaswalisha wamekuja mpaka wanasilimu, hajawaona. Leo mtu wa kawaida anakuambia kawaona. Hebu niambie mambo gani haya?
tapeli.
Tapeli, umenisaidia. Sijui nenda baba. Asante. Inshallah Mungu akubariki. Shukran habibi. Sasa jini tumekubaliana hanini haonekani, lakini jini anajigeuza ashkal. Jini Mtume anasema ukimwona kwa macho yako msiombe kukutana naye. Sijui tumeelewa. Jini kwa sababu ana maumbile Mungu kamuumba, mwingine ana mwili kama wa kobe, sulahafat. Kobe kwa kizungu tunamuita nani? Kobe kwa kizungu, lakini kichwa kama cha mzee Mohamed au kama changu, utokimbia. Sasa yule miguu kama ya binadamu, lakini mwili wa kobe. Naam. Ile wazungu wanatuwekea watoto wetu makatuni, si mnaona? Ili wanatukaribisha tusimuogope nani? Jini. Anawasilisha sura ili jini tumuone mtu mzuri, kwa sababu watu watampokea shetani muda si mrefu, Masihu Dajjali. Sijui tumeelewana. Sitaki kuingia huko, nazungumza Isra na Miraj. Mtume mwenyewe alikuwa anamkimbia huko mbele, mmemsikia katika Isra, anaambiwa mkimbie huyo, sema a'udhu billah. Leo kuna mtu anasema ati yeye anatuma jini anafanya hivi na hivi. Uongo bana, wanatudanganya. Lakini hatuambii kwa anatudanganya, kwa sababu muongo ukimwambia kwa nini unanidanganya, atakudanganya tena. Tunatikisa, okay. Nimetuma jini langu limeenda kufanya kazi, limeondosha matatizo. Naambia okay, mashaallah, asante bwana. Na mimi nifanyie mambo yangu yawe vizuri. Mtu akikuenjoy wewe unamuenjoy mara ngapi? Zaidi. Pumbavu likipumbaa, pumbaa nalo. Lakini likiingia mitini, ukiona limeingia njia sio, achana nalo, atakupoteza. Kwa hiyo hapo adhana tayari shirani. Basi adhana. Kwa hiyo jini sisi tuna uwezo kummiliki na kumcontrol. Mwanadamu kapewa uwezo mkubwa kuliko jini. Sijui tumeelewana eh? Jini haonekani tu hivi hivi. Nimemwona jini leo nini? Tunadanganyana. Mtume mwenyewe hapa hakuwaona majini mpaka sasa. Ili nikuhakikishie, mtu asije kasema nazusha pengine natukana watu, la. Angalia aya inayokuja, Mwenyezi Mungu anaambia qul uhiya, sema nimepokea wahai, annahu istamaa nafaru minal jinn, wamenisikiliza kundi la majini pote, faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Mtume mwenyewe kumbe alikuwa hajui. Mwenyezi Mungu akaambia pale palikuwa pana majini, Na wamesilimu kwa sababu ya kusikiliza Qur'ani. Yahdi ila rushdi fa amanna bi, Qur'ani hiyo inaongoza katika uongofu na sisi tumeamini. Walan nushrika birabbina ahada, tumshikirishi Mwenyezi Mungu na chochote. Kisha anasema aya nyingine mbele, wa annahu kana rijalun minal ins, ati mijana dume ya kibinadamu, yaudhuna birijali minal jinni, ati wanaomba msaada kwa majini, wanaomba msaada kwa majini. Kisha aya anasema fazaduhum raha, kaiwazidishi chochote isipokuwa kuangamia majini wenyewe. Qur'ani ndio inaeleza hivyo. Kwa hiyo mtu hafai kutegemea nani? Jini. Sheikh Muhammad, jini hafai kutegemewa. Kutegemewa ni nani? Allah. Ah, jini wangu kanaambia mimi nivae nguo hii. Ah, wewe acha kutudanganya bwana. Wewe ndio unafaa umwamrishe jini. Sasa mtume hapo ndo alivyorudi ndo akapewa safari ya wapi? Isra. Lakini hii kiakili haiwezi kuingia. Lidhalika an yantaqilu al-insanu min Makka ila Baitil Maqdis, mtu atoke kutoka mji wa Makka mpaka Baitul Maqdis, wa an yaruja ila samawat, na apelekwe mbinguni, wa an yasila ila sidratal muntaha, afike mpaka katika sidra mwisho juu, wa an yauda ila Makka fi juz'in yasiri min al-layl, kisha tena atoke arejeshwe Makka katika usiku mdogo, haya masaa machache, mpaka lile tandiko alilolalia halijakauka. Hii haingia akilini. Hadha fawqa taqatul bashar, hii haiko katika uwezo wa nani? Wa mwanadamu. Jini ndo Mwenyezi Mungu amempa uwezo huu wa kusafiri kwenda nini? Masafa marefu. Jini anaweza kuwa hapa sasa hivi adhana imeadhiniwa akasali Maka au Madina. Naam, wana uwezo huo, Mungu kawapa, na nitakuhakikishia baada muda mchache tu. Lakini haimaanishi mwanadamu ukiwa mcha Mungu na uwezo kufanya hivyo kuliko jini. La yumkin an yahdutha hadha illa khaliqul kaun, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya haya isipokuwa aliumba mbingu. Biyadihi an yu'attila qawaninul makani wa zaman, lazima Mwenyezi Mungu anazichelewesha time na wakati. Kwa hiyo mtume kusafirishwa kwenda mbinguni kule, Mungu alisimamisha wakati. Tumekubaliana hapo? Saa zikawa hazi nini? Hazitembei. Jua stopwatch. Ulimwengu ulisimama wakati ule. Kama ulilala bila udhu ulibakia kwa muda mrefu vile vile. Hapo limetaja bila udhu, lakini kuna mambo mengi hapo mnatakiwa fafanue. Fazamanu lahu qanun, zama pia zina kanuni Mwenyezi Mungu ameweka. Wal makana lahu qanun, na sehemu pia Mwenyezi Mungu kaeka nini? Kanun. Allah Subhanahu wa Ta'ala atala kanuna al-makan, kabadilisha kanuni ya wakati ule, wa kanunu zaman, na kanuni ya zama. Fajaa alayhi salatu wassalam wantakala bijasadi, ndio Mwenyezi Mungu akampeleka mbinguni mwili wake na nini? Na roho yake. Sallu ala nabii. Hebu tusimame kidogo. Siku moja Sayyidina Bilal alayhi salam, Bilal kenda, naam, alayhi salam au radhiyallahu anhu, kenda kwa kumwamsha Mtume sala alfajiri, walikuwa katika vita. Sijui tumeelewana? Ya Rasulullah, alfajiri imefika. Mtume akamwambia bado. Akarudi tena kulala. Akarudi tena Bilal akamwambia ya Rasulullah, wallahi alfajiri imefika. Mtume akamwambia wallahi alfajiri imefika. Pale pale wakaadhini wakasali. Kisha Mtume akamwita Bilal akamwambia alfajiri ilikuwa haijafika, lakini Mwenyezi Mungu kaisogeza alfajiri kwa sababu ya kiapo chako. Sallu ala nabii. Mungu kabadilisha nidhamu ya ulimwengu kwa sababu ya nani? Ya Bilal. Hebu niambie, Bilal aliposikia yale, wakawa katika vita mara nyingine, Mtume kalala hajawaamsha wote mpaka wakapitwa na alfajiri, jua kweupe, Mtume ndo anaamka na Bilal wakasali alfajiri. Alfajiri kushatoka alfajiri, akaambiwa kwa nini hujatuamsha? Anasema nimeogopa Mwenyezi Mungu asijakabadilisha tena wakati kwa sababu ya kauli yangu. Leo sisi ungekuwa umejua una karama hizo, kila siku ungekuwa unawasababisha watu matatizo. Tumebakisha dakika 2 namaliza. Kwa hiyo nataka kueleza kwa mu'min ana uwezo mkubwa kuliko jini kama atakuwa na msimamo. Almu'min yaqra'u fi kitabillahi azza wa jalla anna Allah ta'ala wahaba 'abdan min ibadihi alqudra. Mwenyezi Mungu, mnakumbuka wakati wa Nabii Suleiman, Suleimani alipotaka kiti kile cha nani? Cha mfalme Najash, nani anaitwa Balqis.
Arshu malika saba min junubi al-Yaman ila ardhi Palestine fi ghamdati ain. Yuko Palestine. Alisema ya ayuha almala ayyukum yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin. Nani ataniletea hichi kiti kabla hajaja kuwa Muislamu? Nani kawanadia? Qala ifritun min aljinni ana atika min qabla an taquma min maqamik. Jini akasimama. Sikieni, shuf, isma. Jini akanini? Jini mkubwa wao akakashura yule mkubwa akasema mimi naweza kukuletea kiti cha Balqis kabla an taquma min maqamik, kabla hujasimama katika nini hapo sehemu uliokuwa umekaa. Wa inni alayhi laqawiyyun amin, mimi juu ya hiyo nina nguvu kisha mwaminifu nitaleta. Suleiman akaambia hiyo umechelewa kusimama na kukaa, umenicheleweshea. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab, akasema yule ambaye alikuwa anapewa elimu ya kitabu, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfu, mimi nitakuletea kabla hujamaliza kupwesa ile kupepesa jicho, nitakuletea. Falamma raahu mustaqarra indah, pale pale Suleiman hajapepesa ngoma hiyo. Takbir! Umeona binadamu huyo? Huyo ndio binadamu. Qala hadha min fadli rabbi, yule bwana akasema hizi ni fadhila kutoka kwa nani? Jini alisema yeye ana nini? Ana nguvu. Yeye musabbib, anamnasibisha na Allah. Kila siku neema, kila siku kumbuka nani alokupa ile neema. Liyabluwani an ashkur am akfur, Mwenyezi Mungu amenipa neema hii anijaribu nishukuru au nikufuru. Sheikh tayari kusali? Moja, mbili. Sasa tumalize dakika mbili tumebakisha. Kama huyu hajapepesa jicho, fa idha kana hadhihi alqurrat, hii ikiwa ni uwezo tu wa mja alopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu, fa kaifa bi khaliqi, vipi alomuumba uwezo wake vipi asiweze kumtoa mtume zaidi? Hapo ndo nilikuwa nataka jawabu lenu. Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa. Haya yatakuwa mazungumzo ya kesho insha Allah. Tuzungumze adhamatullah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu ukoje katika Isra na Miraj. Je, wewe unaujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu? Kesho Mungu akitujalia tutakuja kueleza ukubwa wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume yale makubwa aliopewa insha Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala ilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu a'lam ahkam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar وقنا عذاب القبر. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعلنا آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين.